The building.
Kabisa kabisa kabisa. Super Friday, Ijumaa nzuri.
Friday. Yes, yenye energy ya kutosha kabisa kabisa.
Valentine ndo hii hapa.
Yo, tunatoka kwenye red red kama kawaida, tumewakilisha Valentine siku moja kabla ya Valentine.
Sheria Ngowi unamuonaje yani?
Oh my God.
Alafu leo kaja mimi nikajua hata atatuwakilisha kwenye red nini nini nini, alafu akatuangusha akatupoteza.
Sheria Ngowi tumemfanyia surprise.
Ameamua kutupoteza kabisa.
Katu surprise hivyo.
Sheria Ngowi, so mambo bro wangu. Mbona tufanyia hivi? Naomba unijibu kwa kutumia mic alafu acha kunifanyia hivyo.
Mbona kawaida sana.
Hivi Sheria Ngowi ni Mchaga wapi?
Old Moshi.
Oho, Wachaga shimbo nshavo.
Na shisha.
Hebu mwambie atusalimie Kichaga. Eh?
Shimboni.
Alafu najibu nini sasa pale?
Shimbo
Nascha.
Na shisha.
nasicha.
Okay.
Basi.
Basi.
Basi kama mlikuwa hamjui, tuko na Sheria Ngowi, mwana mitindo mahiri Tanzania nzima. Alafu of course, tunajua anajulikana saizi worldwide, kila mtu anamjua Sheria Ngowi.
Yeah, for real.
Hivi ulikuwa unajua kwamba Sheria Ngowi ni designer alikuwa anamvalisha Rais Jakaya Kikwete?
Okay.
Najua ulikuwa haujui, ila tunakuambia basi, tunakufichulia kama ulikuwa hujui na umepitwa. Tuambie Sheria Ngowi, right now tuko na president. Yes, right now unamvalisha, ulikuwa unamvalisha rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi rais wetu ni mpya, sijui pia ulipata hiyo fursa na ya kumvalisha tena. Hiyo ni moja, lakini pili, tuambie ile opportunity ulipataje pataje mpaka kwanza kumvalisha rais?
Okay, kuhusu rais ambaye yuko sasa hivi Mheshimiwa Magufuli, hiyo kidogo na keep confidential kwanza.
Okay.
Okay.
Ehe. And kuhusu rais aliyopita ni kwamba unajua ukifanya kitu kizuri kinajiuza.
Okay. Yeah, sure.
Umeelewa? And then kila mtu atajitokeza kukusupport.
Sure.
Sure.
Kwa hiyo vitu vingine ukifanya kwa umahiri na kwa ustadi na kudedicate sana kuliko kitu, huwezi uka lose support.
Okay.
Kwa hiyo mimi nachodhani, kwanza rais anajipenda, mheshimiwa alikuwa anajali sana vijana na nini kusupport.
Okay.
So apart from that ni kwamba vile vile anatazama mtu anayejituma vile vile kumsupport zaidi. So aliona okay, anajitahidi, akasema okay, ngoja nijaribu na mimi, na sio kujaribu tu, ngoja nitizame nyumbani na wanafanya nini.
Yeah, sure.
And then baada ya hapo mheshimiwa akafurahi sana and then tukaendelea na kazi.
Kazi, okay.
Yeah.
Safi sana.
Oh.
Sheria ni moja kati ya watu ambao wanasifika sana kwenye utengenezaji wa suti Tanzania, hususan kwa watoto wa kiume ama wanaume.
Exactly.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na swala la ukuaji wa fashion industry kwa Tanzania. Lakini nataka nirudi kwenye masuala ya modeling, kwa sababu juzi kati nilikuwa natazama television siku moja nikakutana na Mila Modemba anazungumza kuhusiana na Tanzania jinsi ambavyo inakuwa kwenye swala zima la fashion.
Ndio.
Lakini kuna kama vile kasumba kwamba watoto wengi, I mean vijana wengi ambao wako kwenye industry ya fashion Tanzania, hususan kwenye modeling, wanakimbia Tanzania wakikimbilia nje, labda let's say South Africa ama Paris huko ambako wako kina Miriam Odemba.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini? Tatizo ni nini kwenye ukuaji wa fashion hapa Tanzania? Kuna nini hasa mpaka hawa mamodo wanakimbia kutoka Tanzania wanaenda nje ya nchi?
Kwa mamodo kutoka hapa Tanzania sio kwamba anakimbia, ni watu wana grab opportunities zilipo.
Okay.
Unajua hata wewe sasa hivi unafanya kazi hapa, lakini ukiona more opportunity na somewhere else ambapo wanaweza wakaku push zaidi kuendelea zaidi au ukalipwa vizuri zaidi, obviously hata wewe mwenyewe unaweza ukachange direction unapofanyia kazi. Kwa hiyo sio kwamba wanakimbia, ni watu wanatizama kile kitu wanachokitaka. Kila mtu ana matarajio yake makubwa zaidi.
Okay.
Ni kama mimi sasa hivi nafanya hapa nyumbani, lakini mimi plan zangu, strategy zangu niliplan kuwa nyumbani, umeelewa?
Okay.
Yeah.
Lakini nikifikia nyumbani nimeweza kudominate soko, soko limekuwa zuri kila sehemu na store yangu na flagship store yangu. Obviously nitazama nje ya nchi, nitaenda tena Nairobi, nitaenda Uganda, you understand?
Okay.
Ile ni kujiexpand.
Okay.
Sasa wao wanatazama kama ile sekta ya nani ya fashion, wanatazama modeling ni wapi ambayo inapewa kipaumbele zaidi, wanatazama na maslahi vile vile, wanatazama na watu ambao wanawazunguka, wanatazama industry ipi ambayo imekuwa ambapo wao wanahitajika zaidi, umeelewa?
Okay. Okay.
Kwa hiyo wao kuondoka hapa sio kukimbia, kwa sababu kazi ya mbunifu na kazi ya modeling ni vitu vinavyooana kwa wakati mmoja.
Sawa sawa. Okay.
Mimi natengeneza nguo, lakini nguo yangu ili ionekane na watu waipende, lazima niwapate wale watu waivae, waipendezeshe.
Yeah.
Okay.
Umeelewa? Sasa ukienda South Africa ni watu ambao wana seasons. Umeelewa? Kwa hiyo kuna show mbili kubwa kwa mwaka.
Okay.
Umeelewa? Kipindi cha joto na kipindi cha baridi.
Okay.
So unakuta hapa hatuna baridi, especially Dar es Salaam.
Yeah.
Umeelewa? Arusha kuna baridi, Mbeya kuna baridi, lakini Industry ya fashion haijapenetrate vizuri kule na soko halijawa kubwa kule.
Okay.
Lakini ukienda South Africa, ukianzia Johannesburg, Cape Town, Durban, wapi, soko lipo.
Mm. Okay.
Wameendelea katika hizo sekta na kila sehemu ukienda opportunity ipo.
All right.
Ni sasa ukienda Marekani sasa hivi, as long you have a good idea, you know what you're doing, Marekani is welcome for anybody ambaye ana idea and creative.
Okay. Mm. Mm.
Unaelewa? Marekani imejengwa na watu ambao sio Marekani, ni watu kutoka mataifa mbalimbali, lakini watu waliokuja na creativity zao wakaja wakafanya ile wanaita the dreamland ambayo ndio Marekani.
Okay. All right.
Ndio maana nasikia land of opportunity, kwamba yote anayekuja, as long you believe you have something unique, njoo.
Mm.
Unaelewa? Sasa South Africa for us it's like that, kwamba ukiingia South Africa, as long una idea, unajua you are creative, inakukaribisha.
Okay. Mm. The idea, okay. Mm.
Industry yetu inakuwa, umeelewa?
All right.
Lakini inavyokuwa ni kwamba ugumu unakuja wapi?
All right.
Ufanyaji wa kazi, professionalism ni mbovu.
All right. Okay.
Umeelewa? People are not punctual on time, finishing bado, quality of material bado.
Mm.
Mtu anaweza akavaa suti ya blue, but suti ya blue hajaelezewa ile blue au ile material ya blue inahusu nini.
Mm. Mm. Inahusu nini? Okay.
You understand the quality? Mtu tu anataka tu kuvaa mradi amevaa, lakini mwisho wa siku unavaa with the quality, finishing.
Mm.
Huwezi ukanunua suti shilingi 500,000, ukanunua milioni au milioni 2, alafu ukaivaa mara moja na usirudie.
Mm. Mm. Sure.
You understand?
Yeah.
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 Sheria Ngowi, mimi nakujua tu kama ni designer. Sijuagi kitu chochote. Najua pia kuna watu wengine wanaotazama right now ITV wakuwa watamani kujua wewe ni mtu aina gani, umekuwa kuwa vipi?
Mm.
Idea ya wewe kuwa model, I mean idea ya wewe kuwa designer ilitoka wapi? Kwa nini usingekuwa hata umefungua maduka? Wewe ni Mchaga. Kwa nini usingefungua hata duka, biashara, you know?
Mm. Na Wachaga wanasifika kwenye biashara. Of course anachofanya pia ni biashara, sawa, tunajua, lakini kwenye upande wa pili wa shilingi, okay.
Yes. Kwenye upande wa pili. Yeah. Sasa kwa nini asingefungua hata duka nini tukamwona pale? Asema angenipatia sukari kilo 2 nini? Kwa nini ukaamua kubezi huku? Kwa nini usinge uendeleza ule utamaduni wa kufungua maduka na nini na nini? Hebu tuwazungumzie kwa hapa.
Hapana, kitu ambacho kipo ni kwamba kila binadamu ana njia yake ya mafanikio na kila binadamu ana njia yake ya ambapo opportunity inapoonekana anaigrab, umeelewa?
Okay. Mm.
So hatuwezi kufuata kila kitu ambacho watu walifanya before.
Mm.
Kuna Wachaga wengine ambao sio wafanya biashara na kuna Wachaga wengine wanafanya biashara, lakini makabila yote watu wanafanya biashara.
Mm.
You understand? Kitu kilichopo ni kwamba mimi nilikuwa, hii kitu imeanza na mimi tangia nikiwa mdogo.
Mm.
From the family, na familia yangu yote iko into this. Unajua kuwa katika mambo ya ubunifu au kuwa mbunifu inatokea kwenye family.
Mm.
Ni sasa na kuwa mwanamuziki, ni sasa na kuwa mwekti sinema.
Okay.
Ukija kutazama uka root down yule mtu alipotokea, watakwambia alikuwa na hizo dalili. Kama ni mwanamuziki utasikia akiwa anaenda kuoga, alikuwa anaimba bafuni.
All right. Anaimba, yeah, sure.
Kama ni mchoraji, alikuwa anachora akiwa mdogo. Kama alikuwa ni mwanamuziki,
Mm.
Yeah.
na mbunifu the same. So mimi I was before nilikuwa na style ya wazazi wangu.
Mm.
Baba vai, mama vai, usivai, peleka huku. Those kind of things. Kwa hiyo mwisho wa siku kipaji changu kilianza kuonekana from there.
Okay.
Umeelewa? Nikaenda kusoma sheria. Mimi ni mwanasheria by profession.
Okay, sure.
So nimeenda kusoma, lakini nikakuta kuna something ambayo niliona opportunity. Iko kitu ninacho. Umeelewa? Kiko ndani yangu kwa sababu napenda kuwa smart, simple and everything.
Mm.
So nikaona why nisi express hii talent nilionayo watu waione. Then nika open nani my blog ilikuwa inaitwa Sheria na Mavazi.
Mm.
So that's Sheria na Mavazi, nilikuwa na style watu jinsi ya kuvaa kuanzia juu mpaka chini.
Okay. All right.
And it was popular sana. Umeelewa?
Mm.
Baada ya pale nikaona okay, now people wamesha understand ujumbe, you understand?
Yeah.
Let me just do my thing now.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi zangu. Nikaanza kudesign, kubuni vitu, and elimu ikawa kama uti wa mgongo, backup fulani.
Okay.
So nikasema okay fine. Kwa kuwa na elimu na hiki kitu nakipenda, na kitu chochote ambacho kikipenda unakifanya vizuri
Mm. Vizuri.
Vizuri
zaidi
Sawa.
zaidi.
na bila kuchoka.
Yeah.
Unaendelea?
Yeah.
So that ndio kilichotokea kwangu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikasomea, nikawa na ile basic education kuhusu fashion and vyote vinavyofuatia ni talent.
Wow.
Umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo umeanza ukiwa mdogo na kwenye familia. Unajua kibongobongo ama Kiafrika, mzazi mwingine akimsomesha mwanaye ili kusudi afikie kile ambacho amekisomea. Umesomea sheria, si ndio?
Yeah.
Alitegemea kabisa labda ungekuwa unafanya au mwanasheria mkubwa hapa Tanzania.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri, lakini baadaye ukabadilisha mawazo. Nataka kujua mzazi alichukulia vipi? Alisupport kwa 100%?
Kama ni baba au ni mama?
Mafanikio ya mtu yeyote unayemwona sasa hivi lazima yatoke kwenye familia.
Okay.
Umeona? Mimi baba yangu na mama yangu walikuwa ni watu walionisupport sana.
Oh, okay.
You understand? Hata ukiona nywele zangu ni babangu aliniweka. You understand?
Yeah.
Hereni babangu alinitoboa. You know the thing, babangu alikuwa ananiambia you need to be happy.
Mm.
You understand?
Oh, wow.
Leo sasa hivi niko hai mtoto wangu, nikifa kesho kesho kutwa usiwe limbukeni wa maisha. Umeelewa? Mimi babangu amefariki 2005 nikiwa India, and 2005 nikaendelea na shule, which was not kawaida. It was not easy.
Okay.
Mm.
Lakini sikuweza kuvuta bangi, madawa ya kulevya kwa sababu freedom nilikuwa nayo. Babangu aliniachia kila kitu nifanye, alituachia kila kitu tufanye.
Okay. All right.
Kwa hiyo vitu vingine havikuwa vipya. Umeelewa? Kwa hiyo unaona hii nitafanya nini, ushamba. Umeelewa? Lakini baba ananiambia nisome. So unasoma. Umeelewa? So leo nywele ambazo babangu alinifanya niziweke, leo imekuwa trademark yangu, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, sure.
Kesho nikwambia nakata rasta, wote mtalalamika, si ndio?
Ah, I
Itakuwa story. Mimi
Yes.
see.
nitatengeneza story siku hiyo.
Yeah.
Sheria Ngowi akata rasta.
Amekata dread zake.
Sasa unaona kutokana na ile kuweka dreadlocks, yani kama mzee wangu alijua kabisa sitakuja kusimama mahakamani, nitakuja kujiajiri na kufanya kitu fulani.
Ah.
So alinipa ile confidence ya kwamba I can do my own.
Sure.
Ingia sasa, fanya vitu vyote unavyoweza kuvifanya. So sasa hivi si unaona?
Nice one.
Yeah.
Okay. Ladies and gentlemen, tuko na Sheria Ngowi kwenye Super Furahi Day, The Base ITV, moja kati ya wanamitindo maarufu zaidi hapa Tanzania, na tunazungumzia ukuaji wa industry ya fashion hapa Tanzania, masuala ya mavazi na maisha mengine kwa ujumla. Siku moja moja sio mbaya. Au unasema endelea tu, sio mbaya.
Kiranja, unaniruhusu Kiranja? Nilivyofanya fanya utafiti wangu mfupi mfupi, kuna Bongo Movie na baadhi ya wasanii Bongo Flava wanavaa suti, wanavaa nini, ile swaga yako ile, yani kwamba unaweza ukawa designer. Je, huwa wanakulipa vizuri like unavyofanya nao mikataba, kufanya nao kazi kama Bongo Movie au Bongo Flava, kuvaa suti zako na kutangazia, wanaifanya vizuri na wanakulipa vizuri pia?
No, naweza nikadefine tu kwamba katika swala la muziki nilimvalisha tu Diamond kwenye ile wimbo wake mmoja unaitwa, ulikuwa kama anacheza ngoma ngoma hivi.
Mm.
Ehe, ile nilimvalisha, lakini kwenye movie sijavalisha movie yoyote. Ila the impact ya mimi ninachokifanya kimeweza kuingia kwenye industry yote, umeelewa? Kuanzia kwenye muziki mpaka kwenye nani.
Okay.
Lakini kitu ambacho kiko kigumu ni kwamba hata wale movie directors, music directors, kuna vitu ambavyo wanavimiss.
Okay.
Mm.
Umeelewa? Si wa criticize, ila nawaeleza kitu ambacho mimi nakiona. Umeona? Unajua unapotengeneza set zile scene za movie au unapotengeneza za video, lazima wenzetu wanapotengeneza mpaka unaona ile video inakuwa ile top quality, ni kwamba wanakuwa na ma stylist na ma designers behind the scene,
Yeah. See.
Okay.
ambao hao wana kutokana na nyimbo wana kudefine uvae vipi na uonekane vipi.
Okay.
Umeelewa? Huwezi ukaimba nyimbo ya msiba alafu hapo hapo ukaonekana umevaa nguo ya kwenda club.
Sure. Club, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Huwezi ukavaa suti akati unaimba huko Mererani unachagua madini. Umeelewa? Yaani kuna vitu hivyo, umeelewa?
Yeah.
Sure.
Huwezi ukasema wewe ni daktari afu umevaa suti. Ushaona daktari akivaa suti?
No.
You understand? So kuna scene nyingine ambazo lazima wawepo washauri ambao wako kwenye hiyo field.
Yeah, sure.
Umeelewa eh?
Okay.
And lazima muonekano wa mtu, sio kila nguo inaendana na mtu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wawepo watu ambao wanasema no, huyu anatakiwa kuvaa hivi, huyu anatakiwa kuvaa hivi.
Okay.
Kwenye suti vile vile kuna age. Kuna age ya suti ambayo akivaa mtu fulani inaonekana inaendana na age yake.
Yeah.
Na kuna suti fulani akivaa mtu fulani inaonekana ni mtu mzima fulani. Na kuna suti vile vile ukivaa mtu fulani inaonekana you are powerful.
Wow.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Yes.
Sheria, nataka turudi kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ambayo yanafanyika nje ya nchi kuanzia Miss Universe 2015, 2016 au na miaka mingine nyuma iliyopita.
Yeah.
Wasichana wengi wakifika kule ni wachache tu ambao walifanya vizuri kama kina Flaviana Matata. Umeona eh? Lakini wanaangalia vitu vingi. Nimesikia hiyo story kwamba si lazima kuna baadhi ya vitu.
Yeah.
Nataka tujue swala la vigezo vya masharti kwenye uvaaji kwenye mashindano makubwa kama hayo ya kimataifa, ama jinsi ambavyo mnapata experience kuona kwenye hizo fashion shows ambazo mnaenda Marekani, sijui South Africa na vitu vingine kama hivi hapo. Unahisi swala la mavazi pia linatazamwa sana kwenye vitu kama hivyo?
Yeah, ni moja kati ya nani wana, yani Navyojua mimi kwa upande wangu ni moja kati ya points ambazo mshiriki anapata kutokea kwenye mavazi.
Okay.
Na vazi ambalo linakuwa linampa mshiriki points nyingi ni ile vazi la ubunifu ambalo anatoka nalo nchini kwa, yani kwa design yote ya mbunifu yoyote. Alafu kitu kingine ni muonekano wa mtu, confidence ya mtu. Sio uzuri sana pale unachotizama.
All right.
Kuna vitu vingi wanavitizama. Wanazama height ya mtu, wanazama before mashindano, huyu mtu alikuwa na, yani anajichanganya vipi na watu, huyu mtu anaongea nini na watu, kuna michezo anafanya, kuna vitu vingi ambavyo mpaka ile siku ya mwisho tunavyoona pale mtu amechujwa.
Yeah.
Umeelewa eh? Kwa sababu wanataka unapokuwa Miss Universe, Miss World, kuna vitu ambavyo labda unatakiwa uende, let's say mfano unatakiwa kwenda kufanya fundraising kwa watoto fulani ambao wana ulemavu fulani, labda utengeneze kama mechi ya mpira au nini, lazima uwe ni mtu wa michezo.
Okay.
Sasa unaenda hujui mchezo wote, hata tennis, hata kurusha gololi kidogo, unajua eh?
Ndio inakuwa okay.
Wanasema huyu mtu yuko active vipi kuengage na watu, unajua ndio points zinavyotokea pale,
Yeah.
Okay.
umeelewa?
Yeah.
Alafu anazama huyu mtu ana influence vipi, umeelewa? Unamwona kama Flaviana. Flaviana ana influence, akiongea people they listen, they support, na mwenyewe anaonekana kabisa inatoka deep kwenye moyo wake.
Okay.
Sio tu Flaviana, hata mamodo wakubwa wote walioko Tanzania wanafanya hivyo, wana influence, ndio maana wamefika hapo walipo.
Sawa sawa.
Kwa sababu unajua influence sio mpaka mtu afungue mdomo, ila ni yule influence tu akisema jamani, hebu twendeni hivi, watu wote wanafanya nini?
Kabisa.
Wote wanaenda hivyo, okay?
Wanaenda naye. Akisema tukae chini, watu wanakaa chini. Umeona? Kwa hiyo lazima wale watu wawe na influence na wawe ni mfano. Umeelewa? Wanachofanya kitu sio watu wengine waje kuvifanya, ila wakifanya kitu watu wanakiona ndio kipya.
Okay.
Umeelewa? Ndio kitu anachofanya.
Sawa sawa.
Kama huyu dadangu Flaviana ametoa nail polish zake juzi,
Yeah.
Yeah.
umeelewa? That's the big step. Lakini baada ya kuzitoa umeona support aliyoipata. Kwa sababu kwanza yeye ni mmoja ya mamodo wakubwa duniani, na alivyotoa, yani kitu anachokitoa ni kwamba anakijua,
Okay.
Yeah.
na kitu anachokitoa ni kwamba yeye ndo anakitumia sana kwenye industry anayofanyia kazi, na yeye amekuwa influence kutokana na industry ambayo yupo.
Okay.
Kwa hiyo akisema hii polish ni nzuri, everybody will believe it's good.
Nice one.
Sawa, mimi naomba nikusaidie.
Tumemaliza.
Yes, naomba nimsaidie kitu.
Eh?
Hivi dread zako zina miaka mingapi?
Miaka 8.
Miaka 8 hazijai na zitatumia gharama gani? Zitatumia kiasi gani?
Hiyo siri yangu kidogo.
Ah, I see. The best tunaishia hapa. Tulikuwa tuko na Sheria Ngowi. Thank you so much, brother.
Asante.
Asante.
Nashukuru.
Aya, asante sana bro.